Gilly Bonny Online TV.
Sasa tarehe 22 mwezi Juni, CCM ilisema vikao vyao vya kamati kuu na halmashauri kuu vimeridhia kuishauri serikali inayoongozwa na CCM kwamba sasa utaratibu uanze wa kufufua, kukwamua na kukamilisha mchakato wa katiba mpya. CCM wamesema wamefanya maamuzi hayo kwenye vikao vyao. Ni wazi wakati sisi tunasema katiba mpya, wapo waliokuwa wanasema katiba mpya sio kipaumbele, lakini sasa namshukuru Mwenyezi Mungu wote tunazungumza lugha moja kwamba katiba mpya ni kipaumbele cha nchi. Lakini ni toka kauli ile itolewe na CCM ya kuishauri serikali inayoongozwa na CCM mpaka leo tarehe 9 mwezi Julai, zimepita zaidi ya wiki mbili, hatujaisikia kauli ya serikali sasa ya CCM ikisema imeupokea, imeukubali ushauri wa chama kinachoongoza hiyo hiyo serikali, na sasa wanaanza utaratibu huu na huu na huu wa kukamilisha mchakato wa katiba. Nitumie mkutano huu wa Serengeti hapa Simiyu, Lamadi, jimbo la Busega, kutoa mwito kwa serikali kujitokeza, iwe ni rais au waziri mkuu au waziri wa katiba na sheria, kusema mchakato wa katiba mpya unaanza lini, kwa utaratibu upi, lakini kwa vyovyote vile msimamo wetu sisi Chadema ni kwamba mchakato wa katiba mpya uanze sasa na ukamilike kabla ya mwaka 2025. Simiyu, mnakubaliana kwamba serikali itoe hii kauli? Naomba mikono juu kwamba Busega, Simiyu, Serengeti, Mara, Shinyanga, wote kwa pamoja tunasema serikali sasa. Serikali tumeshaisikia CCM ikishauri serikali. Sasa tunataka kuisikia serikali imeupokeaje huo ushauri na mpango wa utekelezaji. Na nayasema haya kwa sababu tusipolifuatilia kwa ukaribu ili swala la katiba, danadana zitaendelea kupigwa, yatakuwa ni maneno matupu bila vitendo. Kwa kuwa siku hiyo hiyo wakati kamati kuu na halmashauri kuu ya CCM zikikaa tarehe 22 Juni kufanya maamuzi hayo, wiki hiyo hiyo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilikuwa linaendelea na vikao vyake Dodoma, na wiki hiyo hiyo Bunge la Jamhuri ya Muungano likapiga kura ya kupitisha bajeti, na wale wabunge walioingia kwa njia haramu kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 wakapiga kura ya ndio kuipitisha bajeti, huku ikiwa haina bajeti kwa ajili ya kuendeleza mchakato wa katiba mpya. Kwa hiyo tunarudia kutoa mwito tena kwa serikali, pamoja na kutoa kauli juu ya ratiba, utaratibu wa kuendeleza mchakato wa katiba mpya, serikali vile vile ichukue hatua ya kuingiza bajeti ya kukamilisha mchakato wa katiba mpya, kwa kuwa katiba mpya ni sasa na katiba mpya ni kipaumbele cha msingi cha wananchi wa Tanzania. Yakifanyika matendo haya yataonyesha ushahidi kwamba ahadi ya katiba mpya sio maneno matupu, kwa sababu tawala za CCM zimekuwa zikitoa ahadi mbalimbali. Tawala za nyuma ziliahidi maisha bora kwa kila Mtanzania. Maisha bora kwa Watanzania wengi hawajayaona, badala yake ugumu wa maisha unazidi kuongezeka, bei za bidhaa zinapanda, Vipato vikiwa duni, hali inakuwa nguvu, umaskini wa Watanzania hasa vijijini unaongezeka. Kwa hiyo ili yasiwe maneno matupu, tuone vitendo vya kiutekelezaji. Lakini ukiondoa kutengwa kwa bajeti kwa ajili ya mchakato wa katiba mpya, ili mchakato uendelee kutokea pale ulipoishia, mchakato ule wa katiba huko nyuma ulitawaliwa na sheria mbili. Kulikuwa kuna sheria inaitwa sheria ya mabadiliko ya katiba na kulikuwa kuna sheria inaitwa sheria ya kura maoni. Moja ikiwa sheria ya 2011 ikafanywa marekebisho 2012, na nyingine sheria ya kura ya maoni ikiwa ni ya mwaka 2013. Sheria zile ziliweka utaratibu juu ya mchakato uweje na uendeshwe na vyombo vipi. Sheria zile ndio zilitengeneza uwepo wa tume ya mabadiliko ya katiba iliyoongozwa na Jaji Warioba. Sheria ile ndio iliweka utaratibu wa kuwa na bunge maalumu la katiba ambalo baadaye kutokana na kuhodhiwa na CCM lilikwenda kuchakachua maoni ya wananchi. Sheria ile ndio iliweka utaratibu kwamba mwaka 2014 kungepigwa kura ya maoni, na kwa sheria ile tume ya kura ya maoni ingesimamiwa na tume hii hii ya uchaguzi ambayo tunajua haiko huru. Sasa kwa kuwa mchakato wa katiba ulikuwa kwa mujibu wa sheria hizi mbili, serikali inapotangaza kurejesha mchakato wa katiba mpya, hatua hiyo ni lazima iambatane na kutunga upya kwa sheria kupitia marekebisho ya sheria zitakazowezesha kuwa na mchakato wa katiba ambao hautavurugika mpaka utakapokamilika. Kwa hiyo ili isiwe maneno matupu, tunataka sheria, ili mtu asipotekeleza tuseme amevunja sheria hapa. Sheria iliweka ratiba, ikifika tarehe hii kitatokea hiki, hujafanya. Tukiweka sheria tutakuwa na mwongozo ambao hakika tunauona na tunautekeleza wa ratiba na mchakato mzima wa kukamilisha mchakato huu wa katiba. Sisi Chadema kwa upande wetu, niwaeleze Serengeti, Simiyu, Busega na majirani zenu wa Mara na majirani wa Shinyanga, niwaambie tu kwa upande wetu Chadema tulikwisha wasilisha kupitia mazungumzo tuliyoanza na serikali, kwa uzoefu wetu wa muda mrefu wa kuizungumza hii ajenda ya katiba, kwa uzoefu wetu wa kushiriki kwenye bunge maalumu na kuona ilivyokwama, tulikwisha peleka mapendekezo ya kina ya utaratibu mzima na ratiba nzima. Tunatarajia serikali haitasema haijui, mapendekezo ya wananchi na wadau yapo tayari, kinachotakiwa ni utekelezaji. Tukienda kwa mwelekeo huo, tutakuwa na hakika kwamba kazi hii ya kukamilisha mchakato wa katiba mpya itafufuka, itakwamuliwa na itaendelea na kukamilika kwa wakati. Sauti hii ni vyema tukaizungumza wote kila mahali, kwa sababu tukibweteka tu tukadhani kwamba kwa kauli ile ya CCM tayari tumepata katiba mpya, tutafika mwaka 2025 hatuna katiba mpya. Na sisi tunasema kwa mustakabali mwema wa nchi yetu tufike mwaka 2025 tukiwa na katiba mpya. Kwa hili jambo la pili nimesema, la kwanza nilisema juu ya muundo wetu wa kanda na mamlaka yako kwenu. La pili ni juu ya katiba mpya. La tatu ambalo ni vyema nikalisema ni kwamba sisi tunapigania katiba mpya na tume huru ya uchaguzi kama ajenda muhimu kwa nchi, sio kwa sababu tu ya uchaguzi, bali kwa mambo mengine ya msingi ya haki na maendeleo ya nchi na mustakabali wa nchi. Lakini wakati tukiisubiri katiba mpya, wakati tukiisubiri tume huru, wakati tukiisubiri Tanzania ijayo ya mwaka 2024, 2025 na zaidi ya miaka hiyo, ni lazima vile vile Chadema tuwe mstari wa mbele kushughulikia masuala ya wananchi, masuala ya watu, haki za watu za sasa. Kwa nikupongeze kaimu mwenyekiti wa kanda kwa kuzungumzia swala la pamba, kwamba bei ya pamba ilikuwa chini, watu wakakata tamaa ya kulima pamba. Hatimaye msimu ulipofuata idadi ya watu waliolima pamba ikapungua. Hata bei ilipopanda kidogo, wengi hawakupata faida kwa sababu hawakulima. Na wale waliolima wengine wao wakauziwa madawa feki, wakapata hasara.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.